Mwanamke unavyosafisha sehemu zako za siri ni mwiko kuingiza vidole sehemu zako za siri, kutokana na kwamba utavuruga ule ulinzi ambao unatakiwa kukulinda kwenye zile sehemu. Utawahamisha wale bakteria ambao ni bakteria wanaotakiwa kulinda kwenye sehemu husika, ukapeleka kwenye sehemu nyingine ambao walikuwa hawatakiwi kuhusika kulinda, hivyo wanaweza kusababisha ugonjwa. Cha pili ni kutumia kemikali kusafisha sehemu zako za siri. Unaweza kuwa unatumia sabuni kusafisha sehemu za siri. Unaweza kuwa unatumia maji ya moto kusafisha sehemu za siri. Unaweza kuwa unatumia maji ya karafuu kusafisha sehemu za siri. Unaweza kuwa unatumia maji ya chumvi kusafisha sehemu za siri. Na kuna wengine wanafanya mambo mengi mengi, sio anapaka perfume, anapaka mafuta sehemu za siri, anafukiza udi. Sehemu zako za siri zinakuwa zinalindwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, zinalindwa na viwango specific vya bakteria, viwango specific vya fungus na appropriate pH ambayo ni acidic. Unapokuwa unapeleka kemikali ambazo zinaweza zikawa na pH tofauti au zina antibacterial au antifungal property, kinachokuja kutokea ni kwamba utaua wale bakteria na fungus ambao wanatakiwa kulinda hizi sehemu na utadisrupt ile pH, kitu ambacho kitasababisha bakteria wengine na fungus wengine ambao sio rafiki wakue pale na kusababisha ugonjwa kama fungus ya sehemu za siri na PID. Hii huwa inatokea kwa watu ambao wanakuwa wanatumia sabuni. Ukiwa unatumia sabuni, sabuni huwa inaenda kuua bakteria wale rafiki ambao wanatakiwa kulinda kwenye sehemu zako za siri, kuanzia kwenye mashavu ya uke mpaka kwenye uke kwa ndani. Kuna mtu mwingine anatumia sabuni, anaingiza mpaka sabuni kwenye ndani ya uke kwa lengo la kusafisha. Huyo mtu fungus wa sehemu za siri hawatamuisha kwa sababu ataua bakteria wote ambao ni rafiki kulinda sehemu zake za siri, then ataacha wale fungus wakue zaidi ya kawaida. Kwa hiyo hautakiwi kutumia sabuni kusafisha sehemu zako za siri na hautakiwi kuingiza vidole sehemu zako za siri.